Nitasoma.
Ndiyo.
Na mwanamke mmoja
Subiri. Mwanamke mmoja,
ambaye ametokwa damu kwa muda wa miaka 12,
ametokwa damu, alilogwa, tatizo lake likawa ni kutoka damu muda wa miaka 12. Mtoto anavalishwa pampers kwa miezi 6, ila huyu alikuwa anavaa pampers na miaka hiyo palikuwa hamna pampers. Miaka 12, kwa maana yake alikuwa anavaa magunia. Miaka 12 akiwa kwenye ugonjwa huo.
Aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga.
Huyu mtu mali zake zote aliuza, akaenda kwa waganga wa kienyeji, akawapa fedha, akauza kila kitu, akawapelekea waganga wa kienyeji.
Asipate kuponywa na mtu yeyote.
Lakini hakuna mganga aliyemponya. Ndugu zake wakamkimbia, rafiki zake wakamkimbia, yule mgonjwa kabaki peke yake. Mali zote zimeuzikana, hajapona. Wamezunguka kwa waganga, maelfu ya waganga, hajafunguliwa, amebaki peke yake. Nini kikatokea?
Alikwenda nyuma yake,
Alikwenda nyuma ya Yesu,
akagusa pindo la vazi lake.
Akagusa pindo la vazi lake.
Mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma.
Mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Ikaweje?
Yesu akasema, ni nani aliyenigusa?
Yesu akasema, Ni nani amenigusa?
Basi watu wote walipokana,
Watu wote wakakana wakasema hakuna mtu amekugusa.
Petro akamwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga.
Petro akamwambia, Bwana mkubwa, Wanakuzunguka na kukusonga. Sikiliza kwanza. Petro, Yesu wakati anasema nani amenigusa, aliona mguso wa imani. Haleluya. Aliona mguso wa nini? Ila Petro akamwona Yesu kama amechanganyikiwa. Akamwambia hivi, mkutano wote, yani wote hapa, halafu nianze kuuliza nani amenigusa? Mkutano watu walivyo wengi hivi, nauliza nani amenigusa? Yesu akamwambia no, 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 no. Petro, hapana. Najua kuna mtu amenigusa. Endelea hapo. Yesu akasemaje?
Mstari wa 44 anasema, wa 46, Yesu akasema, mtu alinigusa,
Yesu akasema, mtu alinigusa,
maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka.
Maana nakuwa unaona nguvu za uponyaji zimenitoka. Sikiliza. Yesu anasema mtu amefanya nini? Amenigusa. Naona nguvu za uponyaji zimenitoka. Maana Yesu alikuwa hajajiandaa kumwombea yule mtu. Yeye mwenyewe anashangaa. Mbona naona kuna mtu amepona hapa? Ameponaje? Yaani Yesu anabaki anashangaa, anataka kumjua yule aliyepona. Lengo la Yesu sio kumpiga. Lengo la Yesu ni kumjua tu. Maana ametumia ujanja mpaka akapona. Yaani yeye ametumia ujanja. Yeye hakutaka sijui mpaka Yesu amwombee. Kwa sababu na hali alionayo miaka 12. Atamsogelea wapi? Ananuka tayari. Watu wameshamkataa. Kila mtu amemkataa. Hana haja. Akatumia ujanja, yeye anataka kupona. Akatumia ujanja. Yesu hajui. Wala hajapanga kuombea mtu. Yeye yuko busy, anaenda tu. Anaenda, anapiga stori na kina Petro. Akashangaa tu, uponyaji, nguvu ya uponyaji. Sikiliza. Unajua kuna nguvu ya miujiza ambayo iko ndani ya watumishi. Na ndio maana tunapoombea, yaani nikimaliza kuombea mfano leo, huwa napenda nikitoka hapa niende moja kwa moja Mtandika nyumbani nipumzike, kwa sababu naona nguvu zinanitoka. Haleluya. Nguvu zinanitoka. Ndio maana tukutana muda mwingine tukimaliza ibada, mtu akija kutaka kuonana na mimi, naambia tuonane kesho, kwa sababu nguvu zimeshanitoka. Usifikirie ni masiala kuomba mpaka pepo lilipuke. Usichukulie simple. Unaelewa? Halafu sio pepo moja, mapepo mengi yanalipuka.
Maana nguvu za uponyaji zinakutoka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema nguvu zimenitoka. Petro akamwambia hapana, naona nguvu zimenitoka, nguvu za uponyaji. Endelea. Nini katokea? 47 hii.
47 anasema yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika,
Yule mwanamke alipoona kwamba mbona Yesu anasema nani huyu?
Akaja akitetemeka.
Akaja anatetemeka, maana alijua sasa hapa naenda kupigwa.
Akaanguka mbele yake.
Akaanguka mbele za Yesu.
Akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa.
Akamweleza mbele za watu wote sababu ya kumgusa. Akaanza kujielezea
na jinsi alivyoponywa mara.
Na jinsi alivyoponywa akajielezea, Bwana mimi nisamehe Bwana, nilikugusa ni mimi, nisamehe Yesu. Ndio nilikuwa naumwa, nilikuwa natoka damu miaka 12. Yesu anashangaa. Miaka 12, nilikuwa na tatizo hilo. Lakini nikasema moyoni mwangu nitaenda nimguse Yesu, maana ninaamini nikimgusa Yesu nitapona. Angalia imani. Yesu akamwambiaje?
Mstari wa 48 unasema akamwambia, binti, imani yako imekuponya.
Akamwambia, binti, Imani yako imekuponya.
Enenda zako kwa amani.
Enenda zako kwa amani. Tunaelewa? Yesu anamwambia imani yako imefanya nini? Imekuponya. Enenda kwa amani. Imani yako. Maana Yesu alikuwa na mpango wa kumwombea. Wala yule mtu alikuwa sio mshirika. Maana yule mtu Biblia inasema amegharamiwa mali zote kwa waganga wa kienyeji. Hakupona. Akabakia nyumbani, hana kitu. Sio mlokole kama wewe, hasali kama wewe. Lakini yeye alimwamini Yesu kushinda watu wanaosali. Akasema moyoni mwake, nikigusa pindo la vazi la Yesu nitapona. Na alipogusa ile pindo akapona. Yesu akashangaa, mbona nguvu zimenitoka? Akamwambia binti, enenda, imani yako imekuponya. Imani. Imani yako imekuponya. Imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kingine kilimponya ila imani yake ndiyo iliyomponya. Bwana Yesu asifiwe. Unapoweka imani kwenye maisha yako, lazima ukapokea uponyaji. Imani inapasua miamba. Imani inapasua milima. Imani iligawanyisha bahari ya Shamu, ikagawanyika kwa imani. Listen, sio very simple. Mtu anachukua fimbo namna hii, fimbo namna hii, halafu anaambiwa eti piga fimbo hii maji yapasuke. You know? Unaelewa? Yaani mto huwa unavyojaga mpaka daraja pale. Unaambiwa chukua fimbo hii, kapiga yale maji. Halafu yale maji kwanza unajiuliza, hivi nikipiga haya maji itakuwaje? Kwa hiyo haya maji yatakimbia wapi? Unaelewa? Yaani kuna vitu vingine unaona kabisa kwamba hiki kitu hakiwezekani. Sasa hiyo ni mto wa imagine bahari ya Shamu. Wangapi wamewahi kufika baharini pale? Hebu tukwambie piga fimbo, halafu unatembea mpaka Zanzibar. Nchi kavu. Unaweza ukasema wewe mtumishi unaota ndoto, halafu ndoto yako wewe ni ya saa 6 mchana. Sikufichi. Lakini Musa akawa na imani. Akamwambia piga fimbo. Musa akasema, akainua fimbo yake, akapiga ile bahari kwa imani. Ile bahari ikapasuka. Ile bahari kilichofanya ilifuka kama moshi, ikaweka ukingo. Kwa hiyo wanapita katikati, maji yanafukutia hapo hapo, hayaondoki. Kwa imani wakapita, wakavuka. Mungu akamwambia Musa, piga tena maji, piga maji. Yale maji yakarudi, yakafunika adui zao wote kwa imani. Mtu mwenye imani hakuna nguvu inaweza kusimama mbele yake kwa imani. Mtu mwenye imani mapepo yanamwogopa. Mtu mwenye imani mashetani yanamwogopa. Mtu mwenye imani wachawi wanakimbia ndani yake. Nakwambia wachawi wanamwogopa mtu mwenye imani. Watu wanamwogopa mtu.
Mtu mwenye imani. Leo Nabii Sebastian anaogopwa kwa sababu ana imani. Mapepo yanamwogopa kwa sababu ana imani. Unaelewa? Mapepo yanaweza yakawapangia watu wengine ngumu, lakini sio nabii. Yeye nabii anatulia. Kwa nini? Kwa sababu nabii ana imani. Kwa sababu yeye anaona mapepo kama panya wadogo. Hiyo ni imani yake. Mtu mwenye imani, shetani anamkimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, ongeza kiwango chako cha imani. Ongeza kumwamini Mungu. Ongeza kumwamini Mungu. Wewe unafikiria watoto kama haka? Amen. Haleluya. Njoo mtoto mzuri. Unaona? Unaona katoto haka? Amen. Haka katoto hakawezi kutoka hapa. Hakawezi kwenda sokoni. Sasa hivi hakana mpenzi. Unaelewa? Sasa hivi hakana mpenzi. Amen. Hapo sasa hivi kanaangalia tu. Hakajui nini kinaendelea. Kapo tu kanachezea chupa. Hakajui chochote. Halafu Mungu anakakuza, kanafikia umri kama wa kwangu, kanakuwa na ndevu. Halafu na kenyewe kanakuwa na mpenzi. Halafu na kenyewe kanazaa mtoto mwenzake. Unaelewa? Ila baadaye hakamwamini Mungu. Unaona tatizo? Eh? Yaani wewe ulikuwa kama haka. Unazaliwa. Wazazi wako wakawa wanakutawaza kama katoto. Hawajiwezi kwa lolote. Kama katoto kadogo. Ndio maana nasema kama kuna vitu unatakiwa kuviheshimu ni wazazi wako. Wewe sasa unajua na handsome girl, handsome boy kwa sababu ya wazazi wako. Walishika kinyesi chako wewe ili wewe leo uwe handsome. Wangekuacha na kinyesi chako ukiwa kama ng'ombe. Lakini leo unawadharau. Shauri yako. Endelea kuwadharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia Mungu anavyofanya. Katoto kadogo ndio ulikuwa wewe. Mpaka leo umekuwa hivyo ulivyo. Kwa nini usimwamini Mungu? Hicho kitu alichokifanya Mungu tu kwenye maisha yako ni kikubwa sana kuliko uhai wako. Ni kikubwa kuliko chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unachotakiwa ni kuongeza kiwango chako cha kumwamini Mungu. Haleluya. Na wakati unapomwamini Mungu, amini neno linalotoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu. Yule mtu aliamini Mungu, halafu akaamini neno linalotoka katika kinywa cha mtumishi wa Mungu. Akasema sitaki uje nyumbani, ila nataka sema neno tu. Pepo linatoka kwa kuweka mkono kichwani. Nani amewahi kumuona bubu anaombea mtu? Eh? Umewahi kuona mchungaji bubu? Bubu. Umewahi kuona? Kwa nini? Kwa nini hana mikono? Si anayo? Si anaweza kuwekea watu mikono? Wewe unafikiria kwa nini? Kwa sababu kinachotoa pepo sio mikono. Mikono ina support nguvu. Lakini kinachotoa pepo ni imani iliyoko ndani ya neno. Kwa yule mtu alitaka kusikia neno, Yesu aseme neno moja tu, mtoto wake atapona. Nimalizie na kisa kimoja. Mtu mmoja alikuwa hawezi, mwenyeji wa Bethania, Lazaro. Yesu akawa busy na mikutano, Lazaro akafa. Lazaro alipokuwa tayari amekufa, Bwana Yesu asifiwe. Lazaro alipokuwa tayari amekufa, siku 4 yuko kaburini. Martha dada yake na Lazaro akamwona Yesu, akamlilia, akamwambia, Bwana, laiti ungalikuwepo ndugu yangu asingelikufa. Yesu akamwambia, amini. Yesu akaenda kwa wanafunzi wake akamwambia, rafiki yetu Lazaro anaumwa, sasa tunaenda ili tupate kumwamsha. Wakasema kama amelala usingizi wa kawaida ataamka, ila kama amekufa hataamka. Yesu akamwambia, ninyi mabogasi kweli kweli, kwa sababu hamna imani. Wakatoka pale wakaingia kwa Martha. Kuingia pale, Yesu anamwambia, wapi mlikomlaza? Anamwambia ananuka sasa. Yesu akamwambia, wewe Martha, sikukwambia uwe na imani Nini unafanya? Akasema ninaamini nitamwona ndugu yangu kwa siku za mwisho katika ufufuo. Akamwambia amini, mimi ndimi huo ufufuo wa wafu. Yesu anajaribu kujiintroduce kwamba amini, kwa mimi ndio huo ufufuo, mimi ndio Yesu, niamini. Anamwambia Martha, amini. Martha akaamini, akampeleka, akamwambia fungueni kaburi. Wakafungua. Yesu akalia, akamwambia Lazaro, Lazaro, toka nje. Lazaro amefungwa sana, siku 4 hajala. Hakuna mwanasayansi, mtoto wa kiume, wanasayansi wanaelezea hizi siku 4 hajala, ni maiti, halafu ameshaoza, anaanza kunuka. Yesu akamuita Lazaro, akatoka mzima mle kaburini, akamwambia mfungueni sanda. Siku 4 hakuzikwa alizini, bora alizini hamna sisimizi. Alizikwa kwenye pango, ndani ya nini? Ya pango. Ndani ya pango humo wewe tupa maiti ndani ya pango. Kina nani wanaelewa? Ndama ife tu alafu siku 3 kaiangalie. Inakuweje mzee Lemba? Kwa hiyo wadudu wameshakula mwili wa Lazaro. Macho ya Lazaro yameliwa. Lakini kwa imani Lazaro alitoka akiwa mzima. Muda wangu hautoshi kukuletea habari za Meshaki, Shadraka na Abednego waliotupa ndani ya tanuru la moto, kwa imani wakatoka wazima. Muda hautoshi kukuletea habari za Danieli aliyetupwa ndani ya tundu la simba wenye njaa kali, wana wiki 2 hawajala, simba 300 wakatupwa, wakamtupa Danieli kwa imani. Wakati mfalme anasema anaenda kumuita, kile kitabu cha Danieli kimeelezea, akaenda mpaka kwenye mdomo akasema, Danieli mtumishi wa Mungu aliye juu, je, Mungu wako ameweza kukuokoa? Danieli akamwambia, mfalme uishi milele. Bwana wangu amemtuma malaika, malaika zake wamefunga vinywa vya simba. Simba wameminywa vinywa. Unaelewa? Wana njaa lakini hawezi kula. Kinywa kimepigwa super glue. Kwa muda vinywa pigwa super glue nje. Wanamwona Danieli huyo, wanamtamani kweli kweli. Hiyo wanafanya nini? Vinywa super glue. Kucha zimepigwa kamba, ameng'ata tu. Sasa ni wewe tungefunguliwa hapa, tungekuonyesha kwa sisi ni simba. Lakini ndio hawezi, kwa sababu kuna imani imesimama pale katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani inaenda kupasua milima kwenye maisha yako siku ya leo. Imani inapasua kila ugonjwa uliokaa kwenye maisha yako mchana wa leo. Imani inapasua kila adui aliyoshika maisha yako mchana wa leo. Katika jina la Yesu lazima upasuke. Katika jina la Yesu lazima ukuachie. Sema wananiachia kwa jina la Yesu. Sema amen. Imani. Sikiliza, unajua mimi napenda sana Biblia. Napenda sana Yesu. Kwa sababu kuna vitu nikisoma kwenye Biblia najipa imani ya ushindi. Haijalishi nakuwa kwenye matatizo makubwa kiasi gani, najipa imani ya kushinda. Na hata mchana wa leo jipa imani ya kushinda. Sema mimi ni mshindi kwa jina la Yesu. Haijalishi mateso yaliyoko kwenye maisha yangu, mimi ni mshindi. Sikiliza tumalizie. Biblia inasema hivi, mtu mmoja anaitwa Petro, Paulo. Mtu mwingine anaitwa Sila. Biblia inasema hao watu walikamatwa. Amen. Walikamatwa. Walipokamatwa hao watu, Biblia inaongelea wakavuliwa nguo zao, wakabaki kwenye bukta. Siwezi kutolea mfano, maana huo mfano ni mbaya, ni mkubwa kidogo, uko juu ya uwezo wangu. Wakabaki kwenye bukta, ila wakafungwa kamba mikono na miguu. Imagine, yani amefungwa kamba. Kwa maana yake hapo wako hivi. Yaani hapo wamekaa hivi. Hivi wamefungwa kamba. Hivi wamefungwa kamba. Amen. Wamefungwa nini? Kamba. Ila usiku wa manane Biblia inasema Walikuwa wanamsifu Bwana na kumchezea. Sasa wewe kama umefungwa kamba unachezaje? Maana yake ainuliwe Bwana wa mabwana. Wanaruka ruka na kamba zao. Aruka, aruka. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wafungwa wengine walikuwa wanawaangalia. Wafungwa wakawa wanawashangaa. Kwa ainuliwe, ametenda mema. Wanaruka tu, wanaruka tu, wanamsifu Mungu. Wafungwa wanashangaa, mara wakasikia milango ya gereza ikafunguka. Milango yote paa kule, makufuli kule. Kwa nini? Watu wenye imani wako ndani ya gereza na wanataka kutoka gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wenye imani wako ndani ya gereza na wanataka kutoka gerezani. Kwamba ni kweli mmeniweka gerezani, ni kweli mmenifunga kamba, lakini bado namwamini Mungu, naenda kutoka. Bado naamini Jehova, naenda kutoka. Hata kama leo upo kwenye shida gani, bado namwamini Mungu, mchana wa leo unaenda kutoka hapo ulipo kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Sema nina Yesu moyoni mwangu. Nina Yesu moyoni mwangu. Lazima nitoke. Lazima nitoke. Lazima nitoke. Imani nilionayo kwa baba yangu ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Inaenda kunitoa. Inaenda kunitoa. Sema amen. Changamoto ni moja. Unakutana kuna watu leo wakipata matatizo wanaanza kulia. Mwambie jirani yako, acha mawazo mgando. Usio sawa sana mafuta ya mgando. Ili uyapake mpaka uyagandulue. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie kwa kama mafuta ya nywele. Yale ya maji yale. Ukiweka tu hivi yanatoka yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Makameramani wapi hao? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Kuna mtu leo akipata matatizo anaanza kulia. Mungu, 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 Baba, ameniacha Yesu, ameniacha Yesu. Unafikiria Yesu anakusaidia kwa sababu ya kilio chako? Lia mpaka kesho kutwa. Kwani ana matatizo? Yeye ana matatizo? Hana matatizo. Sikiliza, acha ushamba. Watu wenye imani hawaliagi. Ila wanatumia imani kutatua matatizo yao. Sio kulia. Machozi hayasaidii kitu. Mtu ambaye matatizo anaanza kuingia kwenye maombi ya vilio. Sikiliza. Hata kama ungelia ukatujazia nani kisima hicho, tukapita kwenye machozi yako, Yesu asingekusikia. Wewe unafikiria unaliaga peke yako. Kuna watu wanalia sana, lakini Yesu hawasikii. Kuna watu wanafiwa, wanalia mpaka wanazimia, ila Yesu ananyamaza kimya. So usifikirie Yesu atakusikia kwa sababu ya machozi yako. Hapana. Ila Yesu anakusikia kwa sababu ya imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo na Sila gerezani hawakulia. Ogopa mtu kama Mzee Koba vile, eh? Mzee wangu hebu simama. Mzee Koba na Mzee Nyama. Unaelewa? Walivyo wazee kwanza wa heshima. Hapa watu simameni, walivyo wa heshima. Alafu leo unawavua nguo mbele za watu hapa. Unaelewa? Unavua shati wanabaki vifua wazi. Unavua suruali wanabaki na bukta za ndani. Alafu unaambia lala chini. Piga viboko 50 50. Alafu unawapiga gerezani. Halafu ogopa, bora sasa hivi utasema ni wazee. Ila hawa ndio wawe manabii. Yaani kama Mwamposa leo anapigwa viboko. Unaelewa? Sasa mpe meza mkaka. Unaelewa? Eh? Angalia hiyo situation. Kwa pale ingekuwa ni mtu mwingine. Kae. Ingekuwa ni mtu mwingine angeweza kuomba. Mungu, kwa nini umeruhusu tukapigwa viboko? Sio watumishi wako. Lakini wale watu hawakuwa na haja. Walisema kwa ajili ya Mungu tuko tayari. Wakaanza kumsifu na kumwimbia nyimbo. Wafungwa wakawa wanasema hakika kuna walokole vichaa. Wengine wanaangalia wanasema hakika kuna walokole vichaa. Watu wakashangaa, milango inafunguliwa yenyewe. Pa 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 pa, milango inafunguliwa. Sema he, kumbe hao watu wana Mungu. Kwa hiyo kinachosaidia maisha yako sio kulia.
Saidia maisha yako ni imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, kinachosaidia maisha yako ni imani. Anza kuwa na imani. Acha kulia. Acha kulalamika. Acha kulaumu. Anza kuwa na imani. Kuna mtu leo akiachwa analaumu, akiachwa analalamika. Wewe sikiliza, acha akili za mawazo mgando. Wewe unamlalamikia nani? Muulize jirani yako, unamlalamikia nani? Kwani si mlipendana wenyewe chobingo? Unamlalamikia nani leo? Unamlaumu nani leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Mawazo mgando yaache. Tembea na imani. Unaona kitu hakiko sawa kwenye ndoa yako. Unaona sijui kuna kidudu mtu kimeingilia ndoa yako. Wewe tembea na imani. Shika imani. Anza kuishi katika imani. Tembea tu kwa imani. Msifu Mungu. Tena ikiwezekana. Nenda mbele za Mungu. Baba, nimekuja na sadaka kwa ajili ya ndoa yangu. Hapo naambia Mungu, huyu ni mtu wako. Ulinipa wewe. Na kama ulinipa wewe, Baba. Jina la Yesu. Weka imani ya kushinda mchana leo kwa jina la Yesu. Sema moyoni, mimi ni mshindi leo. Bwana Yesu asifiwe. Sema moyoni, mashetani wote leo mnaisha. Hamtabaki tena ndani yangu. Kuna watu wanapenda majini yaendelee kukaa ndani yao. Kwa sababu hawa watu hawana imani. Mtu yote ambaye hana imani anapenda majini yaendelee kukaa ndani yake.
Amen.
Bora tu ungepiga vigelegele. Sikiliza. Kwa nini nasema? Kuna vitu inabidi uanze kuamini. Kumwambia Mungu, sitaki mashetani. Kwa kama yanatoka, yote yatoka. Unaelewa? Yote yatoka. Ninaamini yote yanatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili yaachie maisha yako ni imani ya kwanza kuruhusu nguvu ya Mungu ifanye kazi ndani yako. Unairuhusu ile nguvu, alafu ile nguvu inaanza kufanya kazi ndani yako. Sema amen. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Hallelujah. Hallelujah. Naona leo watu wengi wanaenda kufunguliwa. Watu wengi wanaenda kufunguliwa. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Holy Spirit. Holy Spirit. Simama kwa miguu yako. Naona nguvu ya kufunguliwa mahali hapa. Yes. Mwe makini sana. I want to pray for you. I see. Ninaona nguvu ya Mungu kubwa mahali hapa. Naona nguvu ya Mungu kubwa mahali hapa. Yesu. Yesu. Yes. Shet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 e. Lekeseketetete. Ongeza imani ya uponyaji. Naenda kutamka maneno machache tu. Nguvu ya neno inaenda kukomboa maisha yako. Rebosakatarababa. Shetetetetete. Rekasakaparabaya. Nimesema wahudumu kuweni makini. Mtu yeyote atakayeumia, wahudumu tutadaiana. Anaanguka mnamleta mbele haraka. Inabidi muwe sharp. Leo naona nguvu ya Mungu kubwa sana tofauti na siku za kawaida. Leo naona nguvu ya Mungu tofauti na siku za kawaida. Nimesema wahudumu kuweni makini haraka.
I see, ninaona nguvu ya Mungu kubwa leo. Te, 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 te. Lekosaka paraba.
You are worthy to be praised.
Wewe mnafanya nini?
Your hands and say, you are Alpha, yes. You are Alpha and Omega, and Omega. We worship you, Lord. We worship you alone. We worship you alone.
Lekasakatatata. I see, naona nguvu ya Mungu sio ya kawaida leo.
Let's lift our worship.
Nguvu ya Mungu sio ya kawaida. Nguvu ya Mungu sio ya kawaida. Yesu, Yesu wangu njoo. Yesu ninayekutumikia, Yesu ninayekutumikia, na kuamini.
We give you all Jesus.
Anza kushuka leo, anza kushuka dakika hii, anza kushuka dakika hii, anza kushuka dakika hii, anza kushuka. I see power of God. I see power of God right now. Right now. I see power of God. Nasikia nguvu ya Mungu ndani yangu. Wahudumu kuweni makini, nasikia nguvu ya Mungu. Oh, ribosakapa, ribosakapa, rebe. I feel power of God. Nasikia nguvu ya Mungu inaanza kunitoka. Nguvu ya miujiza. Nguvu ya miujiza. Nguvu ya miujiza. Naona nguvu hiyo. Nguvu hiyo. Nguvu hiyo. Nguvu hiyo. Nguvu hiyo. Nguvu hiyo.
Somebody lift your worship tonight.
Yandere bo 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 bo. Sakarababa. Sakarabayanta. Sakarabayanta. Wahudumu kuweni makini. Naiona nguvu ya ajabu. I see. Naona nguvu ya ajabu mahali hapa. Mama, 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 sia, mama, mama. Kila jini, kila jini. Wherever you are, maisha yangu, jana leo, jana leo, napiga kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Maisha yangu mchana wa leo, mchana wa leo, napiga kwa moto, kwa moto.
Anza kupiga, anza kupiga, anza kupiga, anza kupiga, anza kupiga.
Mamlaka ya jina la Yesu, ninakupiga kwa moto, kila roho za kichawi, roho za majini, roho za mashambulizi, anza kuangamia kwa moto.
Anza kupiga kwa moto. Riba ba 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 ba.
Ninakupiga kwa moto, huo ni moto lao.
Santa ya basata.
Ninakutandika kwa moto, ninakutandika kwa moto, ninakutandika kwa moto.
Rakabayanta.
Unayezuia huduma yangu, unayezuia mafanikio yangu, unayezuia mtoto wangu wa
Rakabayanta. Reka sakata. Reka sakata. Oria bo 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 bo.
huo ni moto lao, huo ni moto lao, kwa moto lao, kwa moto lao, kwa moto lao, huo ni moto lao, hutavumilia.
Rebosa.
Ninakutandika kwa moto, unapigwa na moto. Huo ni moto lao, huo ni moto lao, huo ni moto lao, huo ni moto lao, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ni moto lao, ninakuangamiza.
Anza kupiga anza kuomba.
Kwa moto lao, moto lao, kwa moto lao, kwa moto lao, moto lao,
Kwa imani omba, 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 kwa imani omba. Anza kuteketeza, anza kuteketeza kila roho, kila mashetani, kila majini, kila mapepo.
ya kuzimu, pigwa na moto, ninakupiga kwa moto, huo ni moto lao, kwa moto lao, ninakupiga kwa moto lao, ninakupiga kwa moto lao, kwa moto lao,
Rikayantaka, esababa,
Pigwa kwa moto lao,
Nyamaza kimya. Nyamaza kimya. Tafakari nguvu ya Mungu. Kila hitaji lako linaenda kuondoka. Hitaji lako linaenda kulipokea. Inua mikono yako juu. Shama lekeperata ya pato repradijo rekadiaba rema mama zaprada reprania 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 renoza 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 lida kata kata lekosakata. Anza kumwambia Mungu hitaji lako sasa. Mwambie Mungu unachohitaji. Mwambie Mungu unachohitaji. Mwambie Mungu unachohitaji. Omba, mwambie Mungu, mwambie Mungu unachohitaji. Andere bobo bobo shika. Kila mtu piga magoti, anza kusema na Mungu. Kila mtu piga magoti. Piga magoti, anza kumwambia Mungu. Anza kumwambia Mungu hitaji lako. Mwambie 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 Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu. Omba, mwambie Mungu. Mwambie Mungu hitaji lako. Mwambie Mungu kitu unachotaka. Ekeseke parabada yakada. Lehodia maseke ya mama mama mama. Riba sanda raba sanda. Ria mama mama masia. Tuko mbele zako Bwana. Tuko mbele zako Mfalme. Tuko mbele zako Jehova. Tuko mbele zako Baba. Wewe ni Mungu wa vita. Wewe ni Mungu wa miujiza. Wewe ni Mungu unayebariki. Wewe ni Mungu unayeuisha. Sema na Baba. Sema na Baba. Sema na Baba. Sema na Baba. Mwambie Yesu. Mwambie Yesu. Mwambie Yesu, mwambie Yesu. Mwambie Yesu, mwambie Yesu. Mwambie Yesu, mwambie Yesu. Mama, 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 mama. Reke seketere mama, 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 mama. Reke sekete. Yes. Shanduru baba baba baba. Shekete. Mwambie Mungu shida yako. Naona nguvu ya Mungu hapa. Namwona Yesu mahali hapa. Namwona Yesu mahali hapa. Anakusikia. Shataraba. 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 Lepakatapa.
Siama, siama, siama. Siama. Holy Spirit. Repania katarabababa. Shandarabababa. Sekerebe bababa. Holy Yeterebayanta. Korabasaka. Marabasika. Go. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. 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 Katika jina la Yesu. Mshukuru Mungu dakika moja. Mwambie asante Yesu. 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 Sharabababa. Mwambie asante Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Jehova. Asante Jehova. Asante Jehova. Asante Jehova. Asante Jehova. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
You do unimaginable things. You are indescribable.
Una sadaka ya kuvunja maagano, nyosha mkono upewe bahasha. Chukua bahasha. Chukua bahasha.
Declare the end from the beginning. And from the ancient times, the things that are not yet done. You are
The God of power. Ikemo, Ikemo.
You raise the dead by your power. You heal by your power. You deliver by your power.
Ikemo, Ikemo.
You formed the baby without a womb. You divided the Red Sea by the breath of your nostril.
Holy Spirit.
You are the God of power. Ikemo,
Rikasaka parabadayata.
You never, never know defeat. How can I describe you, Jehovah?
Rebos.
Divinity becomes humanity. Ibo mama, macha, macha. You are the God of power. Ikemo, Ikemo.
Mama, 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 mama. Kamata sadaka yako. Kamata sadaka yako niombe. Inua sadaka yako juu, inua sadaka yako. Niende kubarikiwa sadaka yako. Baba Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu, Naenda kubariki sadaka ambazo watoto wako wanaenda kutolea. Zitakabali Jehova, zitakabali e Mungu, zitakabali jemedali wa vita, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Amen. Karibu kwa ajili ya sadaka. Tunaanza upande huu, upande huu karibuni kwa ajili ya sadaka. Baada ya upande huo utapata upande wa pili. Shandukurabayandere basaka. Na Mama Maria Kalia dosike tere basike. Lidosika. Yesu.
Lord, I come, I confess, bowing here, I find my rest.
Sadaka za zoni.
And without you, I fall apart.
Upande wa katikati karibuni kwa ajili ya sadaka.
You're the one that guides my heart. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you.
Upande wa mwisho karibuni kwa ajili ya sadaka.
Your grace is more. Where grace is found is where you are. And where you are, Lord, I am free. Holiness is Christ in me. It's where you are, Lord, I am free. Holiness is Christ in me. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you.
Wala mafungu ya 10.
Teach my soul to rise.
Bwana Mungu aliye hai, asante kwa neema yako, asante kwa uwezo wako, asante kwa mamlaka yako ya ajabu, asante kwa nguvu zako za ajabu, asante kwa utukufu wako ambao Baba unaenda kuonekana katikati ya watoto wako. Watoto wako wamekuja na sadaka zao za mafungu ya 10. Baba, ninauliza baraka. Baba, ninauliza baraka. Ninauliza baraka kwenye biashara zao, baraka kwenye kazi zao, watokapo na kuingia, Mungu wakabarikiwe katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kila mtu aliyechukua bahasha na kuweka fungu lake la 10, Baba Mungu akabarikiwe. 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 Katika jina la Yesu ninawabariki wote kwa Ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Amen. Weka bahasha yako hapo na Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wangapi wamewahi kufika kwenye kanisa la Malolo? Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Asante Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Asante kwa nguvu yako, asante kwa uwezo wako, asante kwa utukufu wako, asante kwa nguvu yako. Bariki watoto wako wanapotoka mahali hapa, neema yako ikakae nao, uwezo wako ukakae nao, mamlaka yako ikakae nao, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Sema amen.
Maye Jesu. Yeah. Yes. See. This. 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 Hayi mana ke nililisele namhlanje ntambama. Yes. Eish. Asambe ke. Hey, Ebenezer. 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 Usihole Baba. Hey, Ebenezer. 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 Usihole Baba. Hey, siyabonga. Nkosi Jesu. Hey, usihole wote kwala. Usihole Baba. Siyabonga Baba. Nkosi Jesu. Ebenezer. Usihole Baba. Asambe ke. Awubambe kancane. Yes. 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 Yes.